Taifa la Kenya likitegemea sekta ya ukulima kwa kiasi kikubwa ili kuwalisha wananchi na pia kuzidisha mapato yake yanayochangia ukuaji wa kiuchumi. Kaunti ya Bungoma imeandaa maonyesho ya ukulima, lengo kuu likiwa ni kujadili mikakati hitajika jinsi ya kuzidisha uzalishaji wa chakula ili kuzidisha mapato nchini. Gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka akibaini kuwa wakulima nchini wanatarajiwa kujitosa katika sekta ya ukulima biashara angalau kujitafutia riziki ya kila siku.
We move from agriculture to agribusiness, value addition. Those are the things that we are talking about, that in the long run, my desire, and we have been discussing with my colleagues from this region, is that no food should leave this region unprocessed. We can have the raw potatoes, the onions, tomatoes, but at the end of the day, we want to add value. We want tomato sauce, we want yogurt, we want cheese. That's when we'll be adding value to what we have, and that is why we are here.
Agriculture is the backbone of our country, and we really need to go back and add value to our products. That will be very, very important, because if we add value to our products, then we'll not be exporting jobs, we'll create more jobs, and we are going to fulfill the bottom-up economic model that the president has been actually advocating all along.
Ili sekta hii iweze kunawiri zaidi, gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ameweka bayana kuwa vyuo vikuu nchini vina nafasi kubwa ya kufanya utafiti wa kina jinsi ya kuboresha mbegu zitakazotumika, huku akisema kuwa kama serikali za ugatuzi wamejitosa kuwekeza katika utengenezaji wa mbolea isiyo na madhara kwa mchanga.
When it comes to improved seeds, genetically modified seeds, for purposes of increasing productivity, I think universities have a role to play here in terms of research and innovation so that you can partner with organizations and counties so that we have improved seeds, especially sunflower, maize seeds, etc. We are now setting up organic fertilizer plants, which will go a long way in at least protecting our soils.
Aidha, serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Kilimo imeweka wazi kuwa itafufua viwanda vya Sony, Chemelil, Muhoroni, Nzoia ili kuendeleza usagaji wa sukari ili kubuni nafasi za ajira kwa wakulima na pia wakaazi wa eneo la magharibi mwa Kenya.
Four millers, the Chemelil, Muhoroni, Sony, and Nzoia, are brought back to real business so that they can provide the necessary livelihood for the people of this region, at the same time for Kenyans and also for the entire world. We believe that within the next 3 years we should be in a position to make those factories profitable.
Maonyesho haya yanakusudia kueneza lengo kuu la sherehe za Madaraka tarehe 1 mwezi Juni mwaka huu wa 2024 katika kaunti ya Bungoma. Fredrick Wambua, Undugu TV.